Westv, tazama ilivyo.
Shaabash, salamu alaikum popote pale ulipo, hujambo na karibu. Hii ni Westv Jioni na hapa ndo nyumbani kwa matukio ya kuaminika. Natumai umeshinda salama kabisa popote pale ulipo, hujambo na karibu. Mie naitwa John Kabaka. Unaweza ukafuatilia taarifa hizi kwenye mtandao wetu wa YouTube. Unaweza ukatafuta pale Westv Live, Westv Live, alafu unafuatilia. Ama kama kuna yule angependa kutazama na hayuko katika eneo la magharibi, basi hapo YouTube itamfaa sana. Kwa mara nyingine tena, mkubwa wangu shikamona, mdogo wangu hujambo na karibu. Kunradhi. Shughuli za kawaida zililemazwa mjini Bungoma baada ya mamia ya vijana waliojitokeza kuandamana kote mjini Bungoma wakipinga mswada wa kifedha wa mwaka 2024, huku wakiwanyoshea wabunge waliopiga kura ya ndio kupasisha mswada huo huku na kuwataja kuwa wasaliti na wasiopenda jamii ya magharibi. Eric Wechabe Lumbasi amekuwa mjini Bungoma na viunga vyake akifuatilia maandamano hayo ya vijana waliokuwa wakiupinga mswada huo.
Wakiwa wamebeba mabango, vijana hao wamehoji kuwa kamwe hawaungi mkono mswada huo wa fedha, wakisema una mapendekezo ya kumkandamiza mwananchi wa kawaida.
Sisi kama vijana wa Bungoma tumekasirika sana na wabunge wetu ambao walipitisha finance bill. Hii finance bill sisi kama vijana Gen Z Bungoma tuliichambua kinagaubaga, tukaangalia ndani, and we saw that the finance bill is not worthy for the youth, for the women and for the men of this country. As the youth of Bungoma, we reject taxing pads, we reject taxing land, we reject taxing our people.
It is very impunitive, and as young people we are agitated and we are on the streets today just to raise our voices and say reject the finance bill. Na kwa viongozi wetu ambao ni our MPs, tunasema kwamba kwa wale ambao walisema no, nyinyi ndio sauti ya wanyonge na nyinyi ndio sauti ya hustlers. Kwa wengi ambao mlisema yes, as young people, as a young generation, we feel so much betrayed.
Wametoa wito kwa Rais William Ruto kupunguza safari za nje za nchi, huku wakikashifu fedha zilizotengewa ukarabati wa makazi ya rais na naibu wake, wakisema ni maswala yasiyo na umuhimu kwa mwananchi wa kawaida.
Tafadhali Mheshimiwa Rais, mahali imefika, kindly go slow, wachana na mambo ya kusafiri nje. Kwa niaba ya Wakenya, mimi niko na kuambia hiyo safari umeshafanya ya nje, foreign travels, imetosha kukupea experience ya kutosha ya kurani nchi. Mimi nakuomba wachia hapo kwa muda, rudi kwa ofisi.
Unajua wabunge, we elected leaders wenye wanajali matumbo zao, so walifika huko wakapewa pesa, kazi yao ilikuwa tu kusema yes na wanaingiza hizo pesa, but for Bungoma people wametubetray sana, wametuumiza sana na tunaumia.
I'm bleeding for my country. I'm bleeding for this nation. My message to Bungoma County, Mr. Wetangula, I will quote what Sifuna said. You are using a parliament. You are the DJ.
Kwa upande wao, viongozi wa kidini wameitaka serikali kuwasikiliza vijana hao, wakisema ujumbe wanaotoa kutaka ushuru kupunguzwa na ufisadi kudhibitiwa unastahili kukumbatiwa na serikali hiyo.
Mimi naamini kwamba kuna finance bill ya 2023-2024. Hiyo already iko na shida, haikutatuliwa, na tena ingine hii ya 2024 ambayo iko katika bunge letu kwa sasa, bado ya nyuma iko na utata, Wakenya hawakuridhika nao. Kwa hivyo ingekuwa vizuri kwamba sheria hizi zingewekwa kando kwa sasa, tuongee, Wakenya waongee, vijana waongee, wasikizwe. Wakishasikizwa wawekwe sheria ambazo zinamlinda watu wote.
A demonstration, but the problem is that kuna vijana wengine wanakuja kwa attack wengine.
Waswahili wanasema mgala muue na haki umpe. So it is very, ni vizuri kwamba watu, serikali isikie malilio ya watu and then hawezi kwa counter power with power.
Hata hivyo, baadhi ya vijana walijeruhiwa kwenye maandamano hayo, kama kijana huyu anayetuhumiwa kupigwa risasi na maafisa wa polisi walipokuwa wamefunga barabara ya mji wa Bungoma huku wakiwarushia polisi mawe. Huku wengine wakijeruhiwa walipojaribu kuzuia maandamano hayo kufanyika. Eric Lumbasi, West TV, kaunti ya Bungoma.
Mtu mmoja ameaga dunia huku wengine kadhaa wakiachwa na majeraha ya risasi katika kaunti ya Kakamega wakati vijana walipokuwa wakiandamana kupinga mswada wa kifedha wa mwaka 2024. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Brenda Wawire, vijana hao waliliteketeza gari moja la polisi mjini humo na kusema kwamba hawako tayari kuunga mkono mswada huo.
Maandamano haya yamesitisha shughuli zote mjini Kakamega ikiwemo usafiri, biashara nyingi zikisalia kufungwa, mali ya mamilioni ikiporwa mchana peupe na wakazi waliokuwa wakiandamana.
Tunaambia kama Ruto amesema anataka kuongea na youth, kama anataka kuongea na sisi, kitu ya kwanza inafaa anze na reject. Na kama haanzi na reject, hatuna negotiation na president. Michezo yao ya kila siku tumeizoea. Tumetupa bullet, tumefanyiwa kila kitu. No surrender.
Maafisa wa usalama walikabiliana kwa vitoa machozi na mawe kutoka kwa wananchi mchana kutwa. Wakiwa wamejihami kwa mabango na kuvalia nguo nyeusi, vijana hao waliimba nyimbo za kukashifu utawala wa Rais William Ruto. Hali hii pia ilishuhudiwa mapema leo eneo bunge la Shinyalu, vijana wakimkashifu mbunge wao kwa kuunga mkono mswada huo. Vijana hao sasa wanawataka wabunge kutofanyia marekebisho mswada huo ila kuuangusha, wakidai kuwa utaongezea Wakenya mzigo wa gharama ya maisha wakati huu mgumu kiuchumi. Brenda Wawire, West TV, mjini Kakamega.
Maeneo mengi ya nchi yameshuhudia maandamano ya amani huku maelfu ya wale wanaoishi katika kaunti ya Busia wakijitokeza katika maeneo hayo ya kaunti ya Busia kupinga mswada wa kifedha wa mwaka 2024, kama anavyotuhabarisha sasa Jeremy Omondi kutoka gatuzi la Busia.
Mjini Busia, vijana hao wameandamana kwenye barabara kuu ya Busia Kisumu, wakitokea eneo la Korinda kuingia mjini. Vijana hao wakibeba mabango ya jumbe za kuupinga mswada huo, wameelezea kutoridhishwa na hatua ya wabunge kuupitisha, wakitaja baadhi ya madhara wanayosema yataambatana na hatua hiyo.
Tumechoka na maisha ya Ruto kufuliza haki yetu. Kila wakati alituambia ataweka bilioni ya vijana. Kwa sasa vijana tunateseka. Watu wa bodaboda tunateseka. Mafuta amepandisha. Enough is enough. Enough is enough.
Tumechoka. Sisi kama wanawake tumechoka. Utaenda mwezi aje manguo zinachoma jamani, Ruto tu.
Mwanamke asipoenda kwa period hawezi zaa. Ruto must go. Cha pili, sisi kama vijana hatuna kazi, anatudhulumu, anatumia pesa yetu ya Kenya. Ruto must go.
Tuna reject hii financial bill, na kama wale wanaenda bunge kupitisha hii mswada wanapiga yes, tutawatoa kwao na warudi wakae nyumbani na vijana wachukue ofisi.
Vijana hao maarufu Gen Z vilevile wamemshutumu Rais Daktari William Ruto kwa kile wanakitaja kama kuwahadaa wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu uliopita, ya kwamba serikali ya Kenya Kwanza ingezingatia maslahi ya mwananchi wa kawaida, wakisema badala yake maisha yanaendelea kuwa magumu.
Alitudanganya akasema serikali ni ya hustler. Saa hii ametuisha tumekuwa ma strugglers. Tumechoka. Ruto must go.
Tumesema Nakufa kwa sababu yake. Na tumesema wananchi wako tayari milioni 10 kwenda State House.
Tunataka kuwaambia sisi hatuna kiongozi wetu, sisi ni wave yenye imefika. Tuko kwa hewa hapa.
Katika kituo cha kibiashara cha Bumala, eneo bunge la Butula, matukio yamekuwa sawia, vijana walioandamana kwa amani wakizunguka kituo hicho kilichoko kwenye makutano ya barabara kuu ya Kisumu Busia na barabara ya Butula kuelekea Funyula. Kama wenzao wa mjini Busia, vijana wa hapa ghadhabu zao zimekuwa sawia. Kwa sasa ikizingatiwa kuwa bunge la taifa tayari limeupitisha mswada huo tata kwa wabunge 195 kuupigia kura ya ndio, huku 106 wakipiga la. Vijana wa Gen Z wanasema iwapo rais atautia sahihi mswada huo kuwa sheria, watafunga barabara ya Kisumu Busia.
Ikifika Alhamisi, kabla hajakataa hiyo finance bill, sisi tutatoka hapa, tutahakikisha kwamba hakuna biashara inaendelea kutoka Busia mpaka Kisumu.
So we have rejected the finance bill and we are hereby sending a warning that if you are going to continue to oppress Kenyans, we are coming to State House and will rule ourselves. Busia County and Bumala from Thursday will be under total shutdown. Total shutdown. We are in the border and there's no vehicle that will be transporting goods from Uganda to Kenya. And there's no good that will be coming from Kenya to Uganda.
Nikiwa mjini Busia, naitwa Jeremy Omondi.
Idadi kubwa ya vijana imejitokeza leo katika kaunti ya Trans Nzoia kupinga mswada wa kifedha wa mwaka 2024. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mike Msikoya akiwa katika kaunti ya Trans Nzoia, vijana wengi waliosema naye wanasema kwamba watawaadhibu wale wabunge walioupigia mswada huo kura ya ndio kwa kuwaangusha kura katika uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027.
Vijana hao waliojitokeza kwa wingi walizunguka katikati mwa mji wa Kitale wakiwa wamebeba mabango yenye jumbe za kuashiria kauli zao za kupinga mswada huo wa kifedha kwa msingi kuwa utaongeza gharama ya baadhi ya bidhaa za kimsingi ikiwemo vitambaa vya hedhi.
Aya, sisi kama wanaGen Z hapa Trans Nzoia tumekataa. Tunasema kweli hiyo finance bill inatuumiza sisi kama warembo. Ruto Tunakataa kabisa, inatuumiza sisi kama wasichana.
Tawe!
Tutafanya haje? Sanitary towel inapandishwa. Shall we talk to our men? Sisitoke jamani, tutatumia aje? Inatuumiza sisi watu wenye hali wa chini.
Na pad already sasa itakuwa sijui pesa ngapi. Mimi mwenyewe sasa na afford ya 75. Wakileta ikuwe 100, nani atanunua hiyo ingine?
Bana jo.
Nikipata mimba nasikia mtoto
Diapers.
analipiwa diapers zinapanda.
Wamekuteka kila mahali.
Kwani nitakata shati ya mzee?
Bana jo.
Ruto tawe.
Wanasema serikali imekuwa tayari ikiwatoza ushuru wa juu wa Kenya, lakini matunda ya ushuru huo hayaonekani na kuwa huenda wanaonufaika na pesa hizo za mlipa ushuru ni viongozi walio serikalini pekee.
Wasichana wetu wadogo hao ambao hawana kazi wako na natural call inaitwa menstruation. Wewe ukikaa chini na akili unatuambia umesoma, wewe ni kiongozi, una tax watoto kwa sababu wana menstruate. Tunakuambia wewe toka kabisa, kwa sababu wewe si mzazi tena. Sisi tumeona you are making collections from this country. Collections zile una make ni zile hakuna rais yeyote katika hii nchi amewahi make. Alafu wewe hizo pesa hazirudi kwa mikono yetu. Tunaona watu wachache ambao wamekuzunguka wakiwa mabilionea. Mtu anaenda anatoa milioni 50 kwa harambee moja, na sisi tunalala njaa bwana. Kuna msichana hapa hana pad.
Kulingana na vijana hao, maandamano hayo ndio mwanzo tu wa safari ya mageuzi nchini ifikiapo mwaka 2027, ambapo wameahidi kuadhibu wabunge wote waliounga mkono mswada huo, akiwemo Rais William Ruto kwa kuangusha kura na kuwachagua viongozi wanaojali maslahi ya wananchi wa kawaida.
Wako huko juu wanafaa wajue hapa Kitale pia tumereject hiyo finance bill. Na Orezo huko juu unafaa ujue pia sisi hatuna kazi, tunaweza demonstrate from Monday to Monday.
Na hatutaki mchezo.
Hiyo yenye tunafanya hiyo ni vibarua. Hiyo tunafanya ni vibarua. We are rejecting the finance bill. We are not amending. We are saying reject.
Tumeungana sisi kama wana Gen Z, tunajaribu kusema Ruto tawe, Ruto tawe. Yaani mtu kama COE tutake kumuona kabisa. Mtu kama hii mtu Pokose tutake kumuona.
Wameilaumu serikali pia kwa kuwateka nyara vijana ambao wamesimama kwa haki ya taifa hili kwa ujumla na kutaka waachiliwe, na kuwa hatua hiyo bado haitawatia hofu ya kupigania kile wanaamini ni utawala mwema usiomkandamiza wasiojiweza.
Ni haki yetu sisi kukataa hii finance bill sababu we are now in a democratic country. Mtu kama Caleb Amisi akikataa mnamshika kwa nini? Wale wabunge ambao wamesema no na mumwashika inafaa waachiliwe, na wale youth wetu wenzetu ambao ni wa Gen Z ambao mwashika inafaa mwachiliwe. Ni haki yetu. We have a right to talk. Ruto! Ruto must go! Finance! Reject finance!
Mike Mskoyo, West TV kutoka mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia.
Aya, ndo Gen Z hao. Mrengo wa upinzani wa Azimio la Umoja umesema katu hautapendekeza marekebisho yoyote katika mswada wa kifedha wa mwaka 2024 na kwamba mrengo huo unapinga kabisa mswada huo, kama anavyotuarifu Leonard Wamalwa.
Wakihutubia wanahabari katika majengo ya Bunge la Taifa Jumatatu jioni, wabunge wa mrengo huo wakiongozwa na kiongozi wa walio wachache bungeni Opiyo Wandayi walisema kuwa wameamua kwa kauli moja kupinga mswada huo jinsi ulivyo na kutoshiriki kuufanyia marekebisho yoyote.
Yes, I'm saying that Azimio la Umoja One Kenya Coalition parliamentary group meeting this evening on the question of the Finance Bill 2024, we have resolved unanimously that our position to reject the bill in its entirety stands. And that is the position we are taking to the committee of the whole house tomorrow morning. And that position is going to remain up to the very end.
Wandayi aliyezungumza kwa niaba ya kundi hilo la wabunge wa mrengo huo baada ya kikao katika majengo ya bunge alisema kuwa mrengo huo umewaamrisha wabunge wake ambao walikuwa wamewasilisha mapendekezo ya marekebisho katika vipengee mbalimbali vya mswada huo kuyaondoa mapendekezo hayo asubuhi hii na kujiunga na Wakenya wengine wanaopinga kupitishwa kwa mswada huo tata.
In other words, we are basically with the majority of Kenyans in continuing to reject the Finance Bill 2024. Thank you. As a matter of fact, all our members who had proposed some amendments to the bill have been directed to drop them altogether. We have got nothing to do with the bill, and we shall reject it in its entirety.
Mrengo huo umeafiki hatua hiyo wakati bunge linaanza kuufanyia marekebisho mswada huo Jumanne hii, huku vijana wa rika ya Gen Z na Wakenya wa tabaka mbalimbali wakitarajiwa kujitokeza kushiriki maandamano ya kupinga mswada huo katika miji na maeneo mbalimbali ya nchi kuanzia Jumanne hii.
We're going to come out tomorrow in large numbers because we need to be heard. This is a peaceful protest. The government has no right whatsoever to fire live bullets at us. Two of our people were killed. These people are harmless. These people have only their firimbis and vuvuzelas. Why is the government so aggressive? Why is the government abducting people because they're protesting? Not going to intimidate this. This has no sponsor, and if it does, it's Jacob Juma and David D.
Forward with the struggle, forward, forward.
Nikiripotia West TV kutoka majengo ya Bunge la Taifa, naitwa Leonard Wamalwa.
Reject.
Vijana mjini Mumias nao hawakuachwa nyuma, pia nao walikuja pamoja na kuandamana mjini humo, Huku wakiupinga mswada wa kifedha wa mwaka 2024. Wakaandamana hadi katika afisi ya NGCDF katika eneo bunge hilo na kuwasha moto mjini Mumias. Lakini kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Meshak Bonita Obonyo, vijana wenzao katika eneo bunge la Khwisero nao waliandamana wakimpongeza mbunge wao Aseka Miradi kwa kupiga kura ya ndio kuunga mkono mswada huo wa kifedha.
Maandamano hayo yalianza mapema mwendo wa saa 2 asubuhi, huku wakazi wakilalamikia mswada huo wa fedha wakisema kuwa unalenga kuongeza mzigo mkubwa kwa Wakenya.
Power. Sisi tunasimama asubuhi kutetea haki yetu. Tuko tunaandamana peacefully. Sasa sisi tunawaambia hivi. Sisi tumechoka na huyu mzee, si ndio? Tumechoka na Ruto. Sababu Ruto anajaribu kuongeza tax, anatuongeza tax na bado anaongeza do.
Mr. President, let me warn you, Mr. President, tumechoka na wewe. Hii pesa kila siku unapeana kwa kanisa, unakuja hapa hivi unatuambia tutoe tax. Sisi tumechoka. Sisi tumechoka.
Nataka maisha tu irudi vile ilikuwa, kama yani msipandishe vitu. Alafu vitu kama basic commodities kama mkate, pads, mwache kupandisha.
Waandamanaji watembea mji huo hadi Ekero na kisha kuvamia afisi ya CDF iliyokuwa chini ya ulinzi mkali wa maafisa wa polisi, na walimkashifu vikali mbunge wao kwa kuunga mkono mswada huo.
Kitu ni imefinya wananchi sana sana, haswa mama mboga, bodaboda, vijana ambao bado wana hustlers wanafanya biashara zao. Hiyo finance bill imewafinya sana. Sisi hatuna maneno na rais. Sisi hatuna maneno na rais kabisa. Sisi tuko na shida na wabunge wetu ambao wameenda na wakaunga hiyo finance bill mkono wakavote yes. Kwa wabunge ambao wamepiga yes, haswa Johnson Naicca. Wewe mzee, baki tu Nairobi huko, hata hapo usikuje, wewe sio mbunge wetu.
Kwingineko katika eneo bunge la Khwisero, wakazi walijitokeza barabarani kuunga mkono mbunge wao Christopher Aseka kwa kuunga mkono mswada huo, wakisema kuwa walikuwa wameafikiana kwa mwelekeo huo.
Na Mheshimiwa Aseka mwenyewe alikuja hapa mashinani akafanya ile kitu inaitwa public participation. Zile zote ambazo zinabaki haziumizi mwananchi wa kawaida. Na ndio maana sisi Khwisero tukatuma Mheshimiwa Aseka akifika bunge apige yes. Akifika bunge apige nini? Yes. Na nataka kusema hii mambo ya finance bill venye tunaona ni kama inataka kuanza kuchukua mkondo mwingine ya kisiasa. Khwisero tunahitaji maendeleo. Tunahitaji level 4 hapa. Tunataka hiyo finance bill ipite haraka, mambo ya stima ifike mashinani.
Wameshikilia kuwa mswada huo utaleta maendeleo mashinani.
Niko hapa kwa kuwakilisha mama wa Katamboga Khwisero. Sisi ni wafanyabiashara. Ninawakilisha mbunge wetu. Tulimtuma huko na anatufanyia kazi. Aseka anatufanyia kazi vizuri, hatuna shida na yeye, watoto wetu wanasoma, watoto wetu wanaenda shule kama wameng'ara. Aseka anatuwakilisha vizuri. Wamama wewe!
Kama wanabodaboda ama wanatransporter Khwisero tumeungana pamoja na wamama, tumesema ya kwamba finance bill iko sawa.
Nikupotia West TV kutoka Khwisero, kaunti ya Kakamega, niite Meshak Obonyo.
Haya, sasa tuelekee katika kaunti ya Pokoti Magharibi ambapo vijana katika kaunti hiyo ya Pokoti Magharibi waliharibu minara miwili yenye toroli ishara ya chama cha UDA katika kaunti hiyo, wakisema kwamba katu wamepoteza imani yao na uongozi wa Rais William Ruto kwa kukiuka ahadi zake wakati wa kampeni na kuwawekea sheria za kuwakandamiza. Waandamanaji hao walizunguka mji wa Kapenguria, waliokuwa wakizunguka mji wa Kapenguria walielezea ghadhabu yao, huku minara hiyo ya toroli ikiangushwa kwa pamoja na vijana hao. Wamemtaka Rais William Ruto kuutupilia mbali mswada huo wanaosema utawekea mzigo mkubwa wa gharama ya maisha iwapo utatekelezwa. Vijana hao waliwashtumu wabunge Titus Lotee wa Kacheliba, David Pkosing wa Pokot Kusini, Samuel Moroto wa Kapenguria, Peter Lochakapong wa Sigor na mbunge wa kaunti ya Pokot Magharibi Rael Kasiwai kwa kutosikiliza kilio chao.
Vijana katika kaunti ya Vihiga nao pia walijiunga na wenzao kote nchini kuandamana kuupinga mswada wa kifedha wa mwaka 2024. Mwanahabari wetu Sheldon Asahulu anatueleza kwamba vijana hao wameapa kuwaadhibu wale wabunge kutoka kaunti hiyo walioidhinisha mswada huo kwa kupiga kura ya ndio.
Waandamanaji hawa ambao idadi kubwa ni vijana wa Gen Z walifurika katika miji ya Mbale, Chavakali na Majengo kaunti ya Vihiga kuandamana kushinikiza bunge la kitaifa kutupilia mbali mswada wa kifedha wa mwaka 2024. Wakiwa wamebeba mabango yenye jumbe na kuimba nyimbo za kuukejeli uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, waandamanaji hawa waliandamana katika barabara kuu ya Kisumu hadi Kakamega na hata kuchelewesha usafiri katika barabara hiyo.
There is no dialogue. We are going to sit down. We are rejecting the finance bill. We are rejecting any negotiation called upon. Now Mboko Milemba must go, Sloya must go, Adagala must go.
Tunaweza kuwa na dialogue if hii finance bill itakuwa rejected, hata president atunge mkono, si bill mzuri, atuite kwa meza kama asha reject the finance bill.
We cannot have a government that renovates a house at 600 million. That's not possible. We are not against the taxes, but we cannot be giving out taxes and then they end up in somebody's pocket. Yes. That is why we are saying no amendment. Hello. It is totality rejection. Yes. Hello.
Vijana hawa wanadai kuwa mswada huo ambao tayari umeidhinishwa katika bunge la kitaifa una ushuru wa juu na utalemaza maisha ya kawaida, ikifahamika wengi wao hawana ajira.
Ilikuwa ni wewe hii mwaka. Sasa naambiwa inafaa nilipe rent, nilipie bibi, sijui nilipe nini. Hizo ni mingi. Na imagine kutuma so inakuwa 40 bob. How come? Na hiyo so ni free. Ruto haiwezi.
Watoto wameshindwa kuenda shule, school fees iko juu, tunakataa. Tunakataa hii finance bill.
Tumechoka, Ruto tumechoka. Like tunalipa pad moja 120, how comes? Kwani tusinyeshe ama tuanze kujifungua watoto? Hapana, unga hata sasa imepanda, kama sisi wa Maragoli hatuwezi kula ugali.
Maandamano haya hata hivyo yalikuwa ya amani, maafisa wa polisi waliokuwa wamejiandaa kukabiliana na ghasia ambazo zingetokea wakati wa maandamano wakisalia kuwapa ulinzi. Waandamanaji hao wameapa kuendelea na maandamano na kuadhibu wabunge walioidhinisha mswada huo, huku wakiwataja kuwa wasaliti, viongozi wa binafsi na sio watu wa kuwapa maendeleo wapiga kura.
Mudavadi must die and go. Kagesi must die. Gimose must go. Sloya must go. Adagala must go. They are traitors. They betray their people. And Vihiga we are saying no ANC, no finance bill, no UDA, no, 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 no.
Tuliambiwa 30% ya government. Hao Mudavadi na Wetangula, Aki and Popo, hao bora wameshiba wananyamaza. Mudavadi has been in the government kwa hii miaka yote 30 plus years, hatuoni any development. Angalia Mbale market, you can't compare it with other markets. We are lagging behind because of Mudavadi, because of Wetangula, because even Francis Atwoli, our leaders wa Western bure kabisa. Na tunataka kusema hivi, ANC leadership ya Vihiga County tutawapeleka nyumbani because hakuna kitu wanatusaidia, only thinking about their pockets and not wananchi wa Vihiga. Sisi kama Vihiga County tumechoka na hawa watu kunyamaza kunyamaza. Mudavadi, Adagala, Kagesi, Sloya, UDA. Kwanza Sloya alipata through empathy na saizi anapokea tu yake mwenyewe, sio ya watu wengine.
Nikiripotia West TV kutoka kaunti ya Vihiga, jina langu ni Sheldon Asahulu.
Huku maandamano ya vijana wanaopinga mswada wa kifedha mwaka 2024 yakiendelea kote nchini na hata kusababisha maafa, huku wengine wakisazwa na majeraha, Rais William Ruto ameombwa kutafuta mwafaka wa kudumu kusuluhisha sintofahamu iliyopo nchini kwa sasa, kama anavyotuarifu sasa Edwin Sasaka.
Ninawasalimu.
Askofu wa kanisa la New Hope Christian Center Eric Mudenyo ametoa wito kwa Rais William Ruto kutafuta suluhu ya haraka kupitia mazungumzo, wito ulioungwa mkono mwakilishi wa wadi ya Marakali Majani Mutoka.
And the truth of the matter is that we are faced with very harsh economic realities as a nation. And We need a lot of sobriety as we confront these difficult economic realities. And so to our leaders, we just want to urge you na Mheshimiwa Balala yuko hapa rafiki yangu, na we just want to embrace upon all our leaders to avoid arrogance and embrace what we call servant leadership. Servant leadership means you are not the boss, but the people.
Hata abele khane Raila achakho andi khane abele bilaba birie. Nono Mwami Ruto kabari ali mu State House. Mala bandu injekhe bemba. Bana khabakukula, watoto wanapiga nduru. Efwe nga khwasala chinda bana befwe bali Nairobi, hatusikii mzuri.
Wito huo ukitolewa kwa Rais William Ruto, vijana kutoka maeneo bunge ya Webuye Magharibi na Mashariki walijiunga na vijana wenzao kuandamana kupinga mswada tata wa kifedha.
Vijana jinsi tumewaona walikuwa wanaandamana kwa amani, lakini maaskari wamewapiga tear gas. Yule kijana ambaye ameshikwa, ambaye yuko ndani, tunaomba afisa ambaye anasimamia maaskari, huyo kijana aajiliwe, kwa sababu hakukuwa na jambo lolote ambalo mbaya. Viongozi ambao wanatumia pesa ya wao, wanapewa huko pesa, wanakuja kuleta pesa kwa ground ili vijana wapikwe. Hiyo pia sisi kama wakaaji wa Webuye tunawashutumu na wanatenda vibaya sana. Maneno ya finance bill. Finance bill ni kitu ambacho kimekataliwa na kila mtu, si ati hao vijana peke yao, hata sisi wazazi tumeikataa.
How can you tax a diaper? How can you tax the food? Where do you want us to go? Eh? You want to tax even the land we inherited from our forefathers? Eh? I am a woman and we voted for you MPs to defend us.
Hata hivyo, baadhi ya wakazi kutoka eneo bunge la Webuye Magharibi walionekana kutetea hatua ya wabunge wa maeneo hayo kupiga kura ya ndio ili kuidhinisha mswada huo wa kifedha.
Mheshimiwa amefanya kazi mingi sana, ametuletea maendeleo. Bokoli Ward tuko na Bokoli Sports Center ambaye kwa hiyo bill ameweka shilingi milioni 200 ambaye zinakuja kujenga hiyo sports center. Tuko na TTI ya Webuye West ambaye Mheshimiwa Rais ameleta huko.
Sitikho Ward amejenga mashule mingi sana, mabasi imenunuliwa. Hata Ngwelo amejenga darasa 3, alileta milioni 5 kwa sababu ya upendo uko katikati na baba wa taifa Samuel Ruto.
Nikiripotia West TV kutoka mjini Webuye, kaunti ya Bungoma, jina langu ni Edwin Sasaka.
West TV, tazama ilivyo.
Karibu Westside Hotel. Inapatikana katika mandhari mazuri yenye hewa safi milimani mjini Kitale. Hoteli ya Westside ina chumba cha mikutano kilicho bora. Unapata kufurahia huduma za bure za Wi-Fi, projekta na huduma zingine. Kuna vyumba vya kulala vya standard na superior zilizo na mnato na mvuto. Unapata kufurahia vyakula vyetu vilivyo vitamu zaidi. Kuna bustani ya kupendeza. Kwa vinywaji vya aina zote, tembelea jumba la vinywaji kukata kiu, dimbwi la kuogelea na eneo la kuegesha magari. Tupate kwa nambari ya simu 0732993110 au 0719500635.
Je, unajua kwamba kusoma kuhusu historia ya familia yako hukupa manufaa mengi? Katika kitabu Across Generations unapata hadithi inayokukuza kwa namna tofauti, kukusaidia kufahamu mengi na kuchukua hatua muhimu maishani. Across Generations ni kitabu kilichoandikwa na marehemu shujaa William Wanyonyi Masafu, na sasa unaweza pata kitabu hiki cha Across Generations Kwa shilingi 2000 tu katika afisi za West Media Limited, Bungoma. Fanya malipo kupitia M-Pesa Paybill number 247247, account number 0724572928, account name ni Bookmark Africa Limited. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na Caleb kwa nambari ya simu 0722743370.
What comes into your mind when you think about pizza? Get a taste of our homemade real Italian pizza while enjoying our serene environment right here at Roma Cafe. Ask for coffee, espresso, smoothies, burgers, chips, chicken wings, fresh fruit juice and lots of delicacies on our menu. Call us and make an order through 0727 099 880 and 0799 676958. Come and visit us at Musikoma, opposite Musikoma Mosque along Bungoma Mumias Road. We are not only making you feel at home, we are the home of the best pizza in town.
West TV, tazama ilivyo.
Haya, karibu tena na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 26 kutoka kijiji cha Makoha, wadi ya Kongoni, eneo bunge la Likuyani, ameuawa kinyama usiku wa kuamkia Jumanne hii na kundi la vijana wanaokisiwa kuwa wanafunzi wa chuo cha kiufundi cha Kongoni kufuatia tuhuma za kuhusika kwenye uhalifu dhidi ya vijana hao, kama anavyotuarifu sasa Joseph Amunya Otieno.
Kulingana na majirani, walisikia mayowe mwendo wa saa 4 usiku na walipotoka kwenda kumsaidia mwenda zake Lameck Atianya, walipata boma lake likiwa limezingirwa na kundi la zaidi ya vijana 100 ambao waliwafukuza kabla ya kumpiga na kumuua.
Wa saa 4 kamili hivi nikasikia kelele, watu wanabomoa nyumba. Wakati nilitoka nje nilipata ni kwa jirani yangu kwa boma anamoishi kijana Lameck ambapo sasa ni marehemu. Sasa wakati waliitana kwa mlango afungue, hakufungua. Aliwaambia sifungui saa hii, mtaniambia kesho. Muda si muda alishtukia tu mlango inapigwa teke, dirisha inabomolewa, wakaingia ndani vijana wengi sana zaidi ya 100. Walipoingia ndani walipata kijana amekaa hapo. Walimpiga. Baada ya kumpiga walifunga kamba kwa mguu, wakafuruta, wakaleta nje, wakaendelea kupiga. Sisi kukuja kama majirani waliturudisha. Walikuwa wamezingira boma yote, milango zote, huku kwa gate wamesimama, huku ukikuja unarudishwa mbio. Sasa wakati tulijaribu kutoroka, walimaliza kijana, wakasukuma kwa gate kama wamefuruta kama ng'ombe. Dakika ya mwisho wakaenda. Nilipiga simu from saa 4 to saa 5, serikali hii kunisaidia. Iwapo kama wangenisaidia kijana huyu hangekufa.
Kulingana na Amize, mwenda zake Benson Atianya na Caleb Shilibwa, mbali na mauaji, vijana hao vilevile walitekeleza uharibifu mkubwa bomani humo.
Uharibifu ule umefanyika hapa ni wa hali ya juu, na tangu jana nafikiri sasa hivi tukitoa hii habari ni saa 7, hatujaona afisa wa usalama akifika maeneo hapa, so hatujui tutamlilia nani, kwa sababu ikiwa serikali haijafika mpaka sasa hivi hatujui nani tutamlilia.
Yenye ndalalamika ni serikali yetu ya hapa hivi, kama wanatuambia wanalinda ulinzi usiku, hii watu kukua karibu watu 200 kukuja kuua huyu kijana, jameni, serikali walikuwa wapi hiyo?
Kwa boma tulipata wamepasua kila kitu, si TV, si sahani, si masuper drum, hakuna hata mlango, wametoa mlango wameng'oa wameweka kando.
Ni kisa ambacho kimekashifiwa pakubwa na wakazi akiwemo Matthew Visa Wanyonyi na mtawala wa kijiji hicho Evelyn Kichuru.
Ninasema na kuuliza serikali na society yote ya Likuyani, kukiwa na uhasama kati ya shule, jamii na college kama ya anuai hii, inatakana kushughulikiwa kwa hali ambayo inastahili kuchukuliwa kuliko Tuache watoto wetu ambao tumewatuma waende shule kusoma, alafu wanaleta mauaji. Tunakashifu hicho kitendo.
Hao wanafunzi hawangechukua sheria mkononi. Hata hizi vitu zenye wameharibu kwa hii nyumba ya kijana huyu, hizi vitu si zake, ni za mzee. Huyu kijana mwenye wameua hana kitu chochote hapa. Yeye amewekwa hapa kama mlinzi wa kuchunga hii nyumba. Tutasema hii shule yenye imeletwa hii ya Kongoni Technical wasijichukulie sheria mkononi.
Sasa hizi tunaomba serikali, tukiwaomba usaidizi wenu, tafadhali mtusaidie. Na kama ni hivi, tumeona kweli mmetuletea maendeleo Kongoni, na iwapo itakuwa hivi hatutafurahia maendeleo yenu. Sasa heri college hata itoke, tubaki bila.
Juma lililopita wanafunzi wa chuo cha ufundi cha Kongoni waliandaa maandamano kulalamikia kuzorota kwa hali ya usalama, wakidai kupigwa na kuporwa huku wanafunzi wa kike wakibakwa.
Tumeshaandikisha ripoti, tumeshapiga pale kwa kituo cha polisi, hafuatilia mambo haya, manake ni mara mingi tumekuwa tunaandikisha pale, lakini nini action haijakuwa inatendeka.
Unapata wanakuhijack huko nje, mostly wanakuanga maboys wanakushika, kama ni kunyang'anya simu, wengine wanakurep.
Our girls at Kongoni, most of them wanapitia shida nyingi, shida kama raping, kuibiwa simu.
Joseph Amnyotieno, West TV Likuyani, kaunti ya Kakamega.
Mamia ya mashabiki wa kituo cha West FM na ambao ni wanachama wa vikundi mbalimbali katika eneo bunge la Webuye Mashariki wamejitokeza leo kumpa mkono wa buriani Mama Maximila Naliaka Munialo aliyekuwa mwenyekiti wa kikundi cha Sunrise West FM Salams Club. Mama Maximila Naliaka ametajwa kuwa mama aliyependa sana maendeleo na kuunganisha watu kama anavyotuarifu sasa Edwin Sasaka.
Mumewe marehemu, familia pamoja na mashabiki wa vikundi vya West Media walimiminia sifa kwa kuwa mkarimu na kuchangia pakubwa kwa masuala ya maendeleo hasa kwa vikundi vya West Media.
Kwa na afya nzuri, but last year mwezi wa 11 ndio hii matatizo ilianza. So shida yetu ilikuwa moja, sababu tuligundua kama it was low, it was very late, sababu tulienda kuangalia after screening wakasema ni stage 3B. Sasa kitambo waanze kufanya mambo na mkomo iko ikaruka stage 4. So ingekuwa vigumu sana Maximila kumrudisha kwa uhai wake.
CBO yetu ya Bungoma East chini ya West Media, nasema poleni sana, na ni kwa sababu tumempoteza kiongozi ambaye ni shujaa wa eneo hili. Yeye amekuwa mtu wa msaada, lakini haya yametendeka, tuendelee kushirikiana pamoja.
Mimi vile niko hivi kwa niaba ya kikundi, wapendwa, tumepoteza mmoja wetu ambaye amekuwa kiongozi wetu, mama wetu, tulikuwa tunampenda sana, amekuwa mzuri, amekuwa wa karibu sana, wapendwa, tumepoteza.
Mchungaji wa kanisa la New Hope Church Christian Center David Mahero aliwarai wananchi kuishi maisha ya kumpendeza Mwenyezi Mungu.
Sasa Pastor Mahero ndiye ameandika hii. Nilikwile uhakasirikanga tawe. Yani kwa Kiswahili ati usifanye fanya hivi. Usifanye haraka kukasirika. Barilirima likhalanga mumwoyo mwo mundu oyo omusilu. Oh. Namwe muluwanga bariko liruma likhalanga mumwoyo kwa mundu omusilu.
Wanahabari wa West Media wakiongozwa na Mfalme Kabaka na Mike Maliba waliwasilisha ujumbe wa rambirambi wa West Media huku wakipongeza wakazi wa eneo hilo kwa kuunga mkono West Media.
Lifwane lilulu sana. Hakuna kitu kibaya kama kumpoteza mama. Ni kitu ambacho si kizuri. Bandu wefu, tuombee familia, tuombee wale ambao wamesalia, sisi nasi tukijua kwamba njia ni hiyo hiyo.
Pole sana kumpoteza mama. Mama ni wa muhimu sana katika boma. Na mimi baba yangu, mimi nakuombea Mwenyezi Mungu akusaidie. Mwenyezi Mungu akusaidie, akutie nguvu pamoja na hawa watoto. Yeye ndiye baba wa hawa watoto na atakusaidia.
Sisi kama West Media tunasema pole sana. Mama amekuwa kiongozi katika vikundi vyetu, na hapa Webuye ni mojawapo ya sehemu ambapo vikundi vyetu vinafanya vizuri sana. Kwa hivyo kwa niaba ya wakurugenzi wetu, mameneja na wasimamizi pamoja na watangazaji wote wa West Media Limited ambayo ni West FM, West TV na Mumbo FM, tunasema pole sana kwa kumpoteza mama.
Nikiripotia West TV kutoka kijiji cha Luanda, wadi ya Maraka, eneo bunge la Webuye Mashariki, kaunti ya Bungoma. Jina langu ni Edwin Sasaka.
Haya, shughuli za kawaida zilitatizika pakubwa jijini Nairobi wakati vijana waliokuwa wakiandamana jijini Nairobi kupinga mswada wa kifedha wa mwaka 2024 kukabiliana na polisi na hata baadaye na baadaye kulivamia bunge la kitaifa na kusambaratisha kabisa shughuli zilizokuwa zikiendelea katika bunge hilo, huku wabunge waliokuwa bungeni wakilazimika kutoroka kwa ajili ya usalama wao kupitia njia ya kutoka wabunge wakati kunapotokea dharura katika bunge hilo. Leonard Wamalwa alikuwepo na hii hapa taswira ya jinsi mambo yalivyokuwa jijini Nairobi na hata katika bunge la seneti na la kitaifa.
Waandamanaji hao wa kizazi kipya wajulikanao kama Gen Z walianza makabiliano makali na maafisa wa usalama mapema leo asubuhi katika barabara mbalimbali za jiji hili zinazoelekea katika bunge la taifa, wakisukumana mbele na nyuma, huku maafisa wa usalama wakilazimika kutumia vitoa machozi na maji kuwasambaratisha waandamanaji hao wenye ghadhabu.
From zero to last, from the first minute to the end, we will be fighting for Kenya's rights. We are the future leaders. We are the future generations. What if we don't fight for our rights? We can't be ruled by corrupt government. Hatuwezi dhulumiwa, maisha yetu haiwezi kuwa hatarini juu ya wengine.
Hata hivyo, waandamanaji hao hawakufa moyo licha ya kushambuliwa na vitoa machozi na hata wakati mwingine risasi kutoka kwa walinda usalama hadi walipowafikisha kwenye ua wa bunge la taifa, ambapo waliwazidi nguvu walinda usalama, huku wengine wakipenyeza na kuingia bungeni ambapo walifanya uharibifu mbalimbali, huku kila mmoja aliyekuwa katika bunge hilo akikimbilia usalama wake.
Piga teke, piga teke. Piga.
Kwenye makabiliano hayo, waandamanaji kadhaa waliuawa na risasi za walinda usalama haswa katika maeneo ya bunge la taifa, huku wengine wakijeruhiwa vibaya.
The odds. Yes. And we have now come out to join the young Kenyans who are unhappy with this regime. Yes. And we are saying from now on, no turning back. Yes. Enough is enough. Yes. Enough is enough.
Yes. Nataka niseme hivi. Sikize, sisi kama senators wa Azimio, we are standing in solidarity with the members of the National Assembly. Kusema hii maneno vile tumeongea, Ruto has got only two options: to drop this thing or leave office. Hakuna maneno mengine, ni hiyo tu peke yake.
No more tear gas.
Sisi tunasema Sisi tunasema maseneta wa Azimio na wabunge wa Azimio, sisi tunasema kama wabunge wa Azimio tumesema hii bili ya fedha hatuitaki, ni lazima ianguke chini.
Shughuli za bunge la taifa na seneti ziliathirika pakubwa na kusimamishwa ghafla kutokana na uvamizi huo ambao umeacha uharibifu mkubwa wa mali na vifaa vya bunge la taifa miongoni mwa vifaa vingine.
My name is Sydney Arisi Mugasia. I run a company, Lodon Consultancy Firm. My workers are at work at the moment. They are telling me, boss, fight for us. Boss, fight for us. And I will fight for them. I will die for them. That's all I have to say. Peni wengine coverage. But
Nikiripotia West TV kutoka jiji kuu la Nairobi, naitwa Leonard Wamalwa.
Haya, taarifa tunazozipokea kwenye meza yetu ya habari hivi sasa ni kwamba kikosi cha jeshi la ulinzi nchini kitatumiwa Jumatano hii tarehe 25 kukisaidia kile kikosi cha polisi kutoa usalama wa kutosha. Kulingana na taarifa ambayo imechapishwa kwenye gazeti rasmi la serikali na waziri wa ulinzi Aden Duale, kikosi cha jeshi kimetumwa kupiga jeki juhudi za maafisa wa polisi kudhibiti hali ya dharura ya kiusalama kutokana na uharibifu uliotokea Jumanne hii kutokana na maandamano ya Gen Z. Lakini hata wakati tunakupa hayo, vile vile tunapokea taarifa kwamba Rais William Ruto atakuwa analihutubia taifa dakika chache tokea sasa, takriban dakika 7 hivi kutokea sasa. Rais Dr. William Ruto atakuwa analihutubia taifa. Lakini wakati tunapoyasubiria hayo, wacha sasa tupate kapu la uchumi. Haya, katika hali ya kutathmini hali ya biashara katika kaunti ya Bungoma, mwanahabari wetu Ian Juma alikuwa katika soko la Chwele na kupata kwamba pale Chwele biashara ilikuwa inaendelea kwa njia ya kawaida kabisa, na vile vile alipofika Mayanja akapata shughuli za kibiashara zilikuwa zinaendelea sawasawa, japo alipofika katika eneo bunge la Kanduyi na maeneo ya karibu, wafanyabiashara wengi walikadiria hasara kutokana na maandamano ya kupinga mswada wa kifedha wa mwaka 2024.
Kutokuwepo na maandamano Jumanne hii katika soko la Chwele, wafanyabiashara wameendelea na shughuli zao za kawaida, ila wanalalamikia kukosekana kwa wateja, hali sawia ikishuhudiwa katika soko la Mayanja.
Benson Wangila, mwana bodaboda, Chwele Posta Stage, mkaaji wa Kabuchai. Sisi wakazi wa Chwele tumeona ya kwamba biashara yetu inaendelea sawa sawa, hatujakuwa na maandamano mahala hapa hivi kwa siku ya leo. Hatujakuwa na maandamano, lakini tumekuwa na changamoto mingi sana kwa siku ya leo, kwa sababu abiria wengi hawasafiri siku ya leo, na hata wanunuzi pia wamekaa kwa nyumba yao kwa sababu wameogopa sana kuhusu maandamano ambayo yanaendelea.
Soko yetu venye tumekaa hakuna mteja, kila mtu ameogopa tu kwa sababu ya maandamano. Watu wenye wanauza mboga tumelia kwa muda mrefu, na Mheshimiwa Rais aliposema atasimama na mama mboga, tukasema kwa wale mapresidenti wote, yeye amekuwa tofauti, tukafurahi. Hata wengine tulicheza mbele ya wakwe, mpaka wa leo hii wanatuuliza mlicheza na mko wapi?
Kwa majina anaitwa Festus Barasa, nikiwa mfanyabiashara hapa mji wa Chwele, na leo imekuwa ni siku ya kipekee. Tumeshangaa sana kwa sababu kuna maandamano inaendelea, na hiyo hali imeathiri biashara zetu.
Katika eneo la Kanduyi, wafanyabiashara pamoja na wahudumu wa sekta ya uchukuzi wamekiri biashara zao zimeathirika kutokana na maandamano eneo hilo.
Sisi kama wakazi wa Kanduyi, kwa majina naitwa Robert, mimi ni mfanyabiashara mdogo mdogo hapa Kanduyi. Kwa kweli tumeathirika na maneno ya kazi, sababu sasa watu wengi sahii hapa Kanduyi wako na intention, tuko na maandamano inaendelea, alafu mbali na hivyo tena kazi imekuwa mbaya. Sasa sisi Tunafanya kubeba tu watu, lakini sasa kama barabara zimefungwa hakuna mahali penye tutabeba watu, sababu watu sasa sahii wako katika harakati ya kuandamana.
Kwa kweli, kulingana na kazi venye tunaifanya saa hizi, kazi haiko sawa kabisa. Watu wengi wamefocus kwa kuandamana. Sasa sisi kama wafanyikazi wa hapa Kanduyi tukisema eti tunauza, haiendi kabisa, hakuna biashara saa hizi.
Mji wa Bungoma na soko la Chepkube ambapo maandamano yamedumu siku nzima, wengi wa wafanyabiashara wamesema maandamano hayo yamesababisha wengi wao kukosa wateja na hivyo kusababisha wengi kutofikisha mtaji wao wa siku.
Kwa siku ya leo kazi imekuwa mbaya zaidi. Hii maandamano Ruto anatufanyia hii imekuwa mbaya zaidi. Hakuna watu wanakusafiri, maduka zimefungwa, magari haziendi, pikipiki hazibebi.
Kulingana na biashara yetu, mimi ni mwana bodaboda wa pikipiki. Hii maandamano imeniadhiri sana kwa sababu hata wateja wakuji nikawabeba. Sasa naona ya kwamba hii maandamano imefanya hatupati riziki yetu ya kila siku.
Hakika hii shughuli ya maandamano hatujafanya kazi mzuri kwa sababu wateja wameogopa.
Na tunaomba ya kwamba rais popote alipo angalie hii maneno. Hawa vijana ukiwaangalia hivi wakiandamana usiku na mchana hawana amani. Vitu imepanda, biashara imekuwa mbaya, msongamano wa kila kitu ni mbaya. Sasa rais tunamuomba ya kwamba popote alipo aangalie hii maneno na mambo ya finance bill. Tunaomba ya kwamba tupilie yote mbali, sababu hata tuone kama inaleta manufaa kwa vijana sisi.
Maandamano hayo yalianza wiki jana ya kupinga mswada wa kifedha wa mwaka 2024 hapa katika soko la Chwele, mojawapo ya soko ambazo zinahitajika na zinaaminika katika kaunti ya Bungoma. Hakujashuhudiwa maandamano licha wakazi na wafanyabiashara sehemu hii wanasema kwamba biashara zao zimeathirika kutokana na wateja kuingiwa hofu kwamba huenda kukazuka na maandamano katika soko hili. Nikiripotia West TV nikiwa mji wa Chwele katika kaunti ya Bungoma, jina langu ni Ian Juma.
Kufikia hapo si hatuna la ziada ila kutamatisha taarifa zetu za Westv Jioni. Asante sana Daktari Simon Kiveu, nimekuona umekuwa ukitazama. Asante sana rafiki yangu Jimmy Wambichi ukiwa pale Tongaren, vile vile umekuwa ukifuatilia sana. Asante sana Eric Sanchez, vile vile umekuwa ukifuatilia. Pastor Godfrey, asante sana. Vile vile umekuwa ukifuatilia, na asante sana kwako wewe pia mpenzi mtazamaji ambaye umekuwa ukitazama taarifa zetu Jumanne hii ya leo. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha matukio haya, tunakushukuru sana siku zote kwa kutuunga mkono. Nimeelekezwa na Hirani Mugaisi upande ule wa pili. Naitwa John Kabaka na kutakia usiku mwanana, lakini siku zote kumbuka kwamba aendaye kwao haogopi giza, hata likawa tororo namna gani. Ni giza totoro ama tororo, giza totoro namna gani? Tafakari.
West TV, tazama ilivyo.